Nikupongeze, tumefanya kazi kubwa sisi na wenye viti wangu wa mitaa. Tunayo stendi yetu ya kisasa ambayo ipo kwenye eneo la Lukooni, lakini ipo mpakani wa Lukooni na Kidugalo, na wananchi wengi watakaonufaika na stendi ile ni watu wa maeneo ya Kidugalo, kwa sababu wao zamani walikuwa wanashuka kule na wanapata umbali mrefu wa kutembea ama kutumia pikipiki. Mheshimiwa Mbunge, leo asubuhi ziara ilikuwa hapo na wenye viti wangu wa mitaa, stendi ile inakwenda kumalizika kuanzia wiki ijayo, inakwenda kuanza kazi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi hawa. Na tumekubaliana kwamba kutakuwa na kituo cha polisi mule ndani, si ndio askari? Milioni 170 tumeingiza kijengwe kituo mule ndani cha polisi, lakini vile vile kutakuwa na maeneo ya kupumzikia, lakini ziko frame za kufanya biashara na maeneo akina mama zetu waweze kuuza vitu vidogo vidogo kuwainua kiuchumi wa kina mama Kidugalo. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Mbunge, wewe unafahamu, nadhani mwaka 2017, 18 au 19 nilikuomba ukaja kuifungua Kidugalo kupitia barabara kwa Bwaja. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Mbunge. Zamani barabara zetu zilikuwa ni za ndani ndani, eneo hili lilikuwa ikinyesha mvua watu hawawezi kuvuka. Lakini ulihimiza ukaleta fedha za mfuko wa jimbo, ukachonga kile kipande, kukajengwa mitaro, tukaweka daraja la zege. Sasa wamama zetu na baba zetu wanapita wakiwa salama salumini. Lakini sasa kwa nini nimelimalizia jambo hilo la barabara? Mheshimiwa Mbunge, barabara ni kero kubwa sana kwenye eneo hili letu la Kidugalo. Mheshimiwa Mbunge, kazi kubwa umeifanya, na nimeanza kwa kukusifia wewe na Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata unapoenda kwa mganga kienyeji lazima kidogo zipigwe pigwe nani pale, weka kazi zako kwa wewe kuipigia tawile, alafu mwisho ndio nikuelezee shida zangu. CCM oye! Wanasema hata Mungu kwanza, si ukianza kwanza za kumwabudu, si ndio? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Unamueleza kwanza, baadaye unamtwanga na nini? Na shida. Bwana Mungu, naomba unisaidie nyumbani kwangu leo hakuna mkate. Mungu naomba unisaidie nyumbani kwangu. Hauna ongopa jamani. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli umesikia makelele ya wananchi hawa. Wajumbe wetu wa mashina wanapata tabu za kuzungumza na wananchi. Tabu kubwa ni barabara hazipitiki. Kuna madimbwi ya kutosha, kuna vivuko vinahitajika. Watu ikifika kipindi cha masika, hata miundombinu tuliyojenga ya hospitali, ya shule na kadhalika hawawezi kufika kwa sababu ya miundombinu kuwa haifikiki. Mfano, tunacho kivuko kimoja cha kwa Mlao, lakini vile vile nikupongeze, umetuingizia fedha za mfuko wa jimbo takriban milioni 14, lakini tumeambiwa bado hazitoshi. Tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, jamani, kama ambavyo mlipiga makofi ya shida na milioni 14 tuzipigie makofi. Jeli oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo milioni 14 Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba basi baadaye ikikupendeza utoe maelekezo angalau mtuongezee, na ikikupendeza haraka sana kivuko hichi kianze kujengwa ili kisitie doa kwa wananchi wetu wa eneo hili la Kidugalo. Mbunge, nimesema kazi kubwa imefanyika, lakini leo zawadi pekee naweza kuwaachia wananchi hawa ni hizo fedha ambazo niliziomba shilingi milioni 5 ziweze kuja tuzikabidhi kwa akina mama hawa. Lakini vile vile mwenyekiti wenu ameninong'oneza kwamba eneo la kujenga zahanati liko tayari, na sisi fedha za kujenga zahanati ziko tayari. Tutakuja kulikagua eneo hilo. Tukishajiridhisha sasa, mara moja kazi ya kutatua changamoto ya afya ifanyike kwenye eneo la Kidugalo. Nimezungumza tuna visima vifupi za kutatua kero ya maji. Mama labda hakunisikia, naomba niirudie tena kwamba tunalo tatizo kubwa la maji kwenye eneo la Kidugalo, lakini visima vyetu kwa nguvu ya wananchi vinaendelea kutatua kidogo kidogo. Ikikupendeza Mheshimiwa Mbunge, nafahamu yako mengi utayasema juu ya kutatua kero ya maji. Haya mengine nimeyasema kwa nafasi yangu, lakini nikikukaribisha hapa Mheshimiwa Mbunge atawapa darasa kubwa Ya namna gani maji yanakwenda kutatuliwa kwenye eneo la kata ya Chanika, Kidugalo, lakini jimbo la Ukonga kwa ujumla wake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana wewe na wajumbe wako na ndugu zetu, nimeona akina polisi kata. Chanika ina amani, Chanika ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Chanika ni ya Jerry William Silaa, Chanika ni ya wanachanika wenyewe. Chanika ni ya wanachanika wanaoweza kutatua kero zao bila migogoro ya aina yeyote. Mheshimiwa Mbunge, baada ya kusema hayo, naomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, muhakikishie kwamba Chanika iko salama. Tarehe itakayopangwa ya uchaguzi mwaka 2025 huu, akina mama hawa watakwenda kupiga kura nyingi za kishindo. Hebu akina mama tunyooshe mikono juu. Dr. Samia, Dr. Samia oye! Asante sana. Baada ya kusema ainisha mambo yetu kwenye risala zetu, tuendelee kuwa wamoja mara baada ya kupokea kitita. Maana wakati mwingine kitita kikiingia purukushani zinaanza. Kwa hiyo tuendelee kubaki wamoja. Unapotokea changamoto tukae kama timu kusuluhisha nini changamoto. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, nilimwahidi huyu mama kwa uhamasishaji wake naye kumpatia shilingi 500,000 taslimu. Kwa hiyo naye pia ataipokea. Karibu.
DJ tafuta wimbo unaochezeka. Tafuta wimbo unaochezeka, tucheze na kina mama hapa, tutakabidhia hapo tukicheza pamoja.
Jamani, mnaona hizi? Moja.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan
Bwana. Njoo mbele. Njoo mbele. Njoo mbele. Njoo tupokee sasa. Ukitoka hapo unapandisha moja kwa moja MC Sudi aje kuruka na watu wake hapa. Hapo hapo tutakwenda na MC Sudi. Twende na MC Sudi, twende na MC Sudi.
Okay.
Twende, twende.
Okay. Shika, shika, shika. Okay. We kama unampenda Masaburi piga kelele kidogo. We kama unampenda kaka Jerry. Sawa. Oh, mwanangu anataka kusoma. Tena mwanangu, twende sasa, twende, achia ngoma twende. Piga kelele kwa Mheshimiwa Jerry. We kama unampenda Masaburi piga kelele kidogo. Kama unampenda kaka Jerry piga kelele kidogo. Kama unampenda Mabariki piga kelele kidogo. Nasema Ojambi hawezi kucheza singeli. Nasema Ojambi hawezi kucheza singeli. Onyeshe Ojambi, waonyeshe. Onyeshe kaka Jerry, waonyeshe. Onyeshe kaka Jerry, waonyeshe. Mama, nani kama mama oh. Mama, kaka Jerry kama baba oh. Twende tena. Oh, mwanangu anataka kusoma ni. Mwanangu anapenda shule. Mwanangu anafanya vizuri shuleni. Familia yetu masikini.
Kucheza singeli. Kasema Ojambi hawezi kucheza singeli. Ojambi waonyeshe. Nyeshe. Sema mwaga pesa wewe Ojambi, mwaga pesa. Mwaga pesa Masaburi, mwaga pesa. Mwaga pesa Ojambi, mwaga. Sema mwaga pesa kaka Jeri, mwaga pesa. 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 Kadi kijo, mama kadi kijo, mama mdaujo, mama mdaujo, mama mdaujo, mama mdaujo. Tumbo, mama we tumbo, kusema nani kasema tumbo hawezi kucheza singeli. Kasema tumbo hawezi kucheza singeli. Tumbo waonyeshe, onyeshe. Oh, mwanangu anataka kusoma nyinyi. Mwanangu anaipenda shule. Mwanangu anafanya vizuri shuleni. Familia yetu masikini mie. Hela ya uniform sina, hela ya daftari sina. Au sakalanga barafu nimsaidie mie.
Asante, asante, asante. Kidugalo hawana mbambamba. Hao ndo Kidugalo bwana. Twendeni, twendeni tukatoe zawadi.
Hata watoto wanajua, vijana wote wanajua, na wapinzani wanajua.
Ushindi. Wembe kupita ule. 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 Ushindi. Ndio. Mama wa Kidugalo hao hawana mbambamba. Zawadi kwa mheshimiwa. Sawa. DJ.
Kwa ahadi zako na kwa maendeleo kwenye kata yetu ya Chanika na mtaa wa Kidugalo, tulitamani kufanya makubwa sana. Umetustukiza ujio wa Mheshimiwa Jerry, lakini tumepambana, tumempa kitu cha kumbukumbu katika maisha yake. Tunajua atatukumbuka Kidugalo, atatukumbuka kwa maendeleo. Mheshimiwa, utakapoenda ukipata miradi ya vikundi, Kidugalo tuna vikundi zaidi ya 50. Ila
Mwamba ngoma lazima uvutie kweli. Ndio. Haya, tuwekee nyimbo ya happy birthday jamani kidogo. Haya, akakiuka unakuja kwenye meza ya keki huku. Bado tena. Tutakesha hapa, malizeni. Malizeni. Haya. Ila msimpe hela. DJ.
Mheshimiwa Ojambi Masaburi, UWT kupitia kamati ya utekelezaji hatukumaliza. Tunaomba tena nimkaribishe
na diwani wa kata ya Chanika. Wakina mama hapa wameandaa msemo wao Kidugalo 2025. Tunaondoka na Ojambi, tunasepa na Ojambi, tunaondoka na Sirari, Mhapa Komtawa, Samia mama lao, nga nga nga. Ile nga pale tulipomalizia kwa Samia tumetia nukta. Katika ile nukta yetu tumeshindwa kutimiza kitu kimoja tu. Tulitamani tupate na kimchango tumchangie Mama Samia pesa ya kwenda kuchukulia fomu. Ila Waheshimiwa mlivyovipa milioni 5 vimejichanga. Kwa niaba yao sisi kamati ya utekelezaji tunakabidhi pesa za kwenda kuchukulia fomu. Bwana Jerry, tunakuhitaji kwenye jimbo hili. Masaburi tunakuhitaji kwenye kata hii na tunawahitaji kwenye mtaa mara kwa mara. Leo kama mlivyokuja na muendelee kututembelea kila wakati. Tunatamani mazuri kutoka kwenu. Ndio maana tunajenga kumbukumbu. Na sisi mmetuwekea kumbukumbu na sisi tunawekea alama. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki na mkashinde kwa kishindo. Kura za maoni Kidugalo mmemaliza.
Birthday yangu na mimi nitakuja kuifanya huku.
Yoyote atayewatakia mabaya, mimi Mwihava nipo, unanifahamu kazi yangu. Nina nyuki hapo kama ufikiri, naloga wote washenzi, unanijua. Karibuni.
Mama Mwihava oye! Wanalonga wote oye!
Mama unilinde na mimi huku.
Mheshimiwa Jerry, tunakabidhi shilingi 100,000 kama ulivyosema. Kama kutakuwa kuna mabadiliko ya uchukuaji wa fomu rudi, lakini sisi tumekariri utaratibu wa mwaka 2015 wa kuchukua fomu kwa shilingi 100,000. Kwa hiyo tumekukabidhi hiyo shilingi 100,000.
Ikiongezeka aje tutamuongezea.
Ile ikiongezeka, tunakuahidi mbele ya mkutano mkuu wa UWT nikiwa kama mlezi tutaijazia hiyo fedha. Usihangaike kutafuta sehemu yoyote. Shemeji yetu mama wawili usimsumbue. Mheshimiwa Masaburi, tumekuwekea shilingi 50,000, tumekuwekea na nauli ya kuja kuchukulia fomu kwa Mheshimiwa Yahaya Matumbo.
Oh.
Na wewe fomu CCM oye! Mwenyekiti, naomba ukabidhi fedha hizo.
Kabidhi mwenyekiti, na mimi nitagombea. Kumbe kila kitu unapewa. Makofi jamani. Naona kabisa zawadi. Safi kabisa.
Naomba uzifungue mwenyekiti hizo, asije akaona bahasha tupu.
Akafungulie nyumbani tu, hamna shida. Safi, makofi jamani. Vigelegele kina mama. Naona Kidugalo anatisha kabisa. Mheshimiwa anasema asante.
Kuanzia sasa tukiwa na sherehe zetu tutafanya kwa amani. Vikundi 10 mna mradi wenu na sisi kamati ya utekelezaji tuna mradi wetu. Mwenyezi Mungu akubariki.
Haya. Tumemaliza. Kuna dakika moja tena.
Haya, CCM oye! CCM oye! Haya, kamati ya utekelezaji kwa niaba ya mimi mlezi wenu Mheshimiwa Jerry tunakushukuru sana Mheshimiwa.